Na mimi kama waziri wa ujenzi, na kwa vile nimepata fursa ya kuja hapa Kibiti, naomba niwaambie ile mipango ambayo tunayo ndani ya serikali ya kuboresha miundombinu ili kazi za uzalishaji kiuchumi mashambani, wafanya biashara, hata hapa stendi, mkimuunganishwa na miundombinu mizuri, hata biashara hapa Kibiti inakuwa. Hivi ninavyozungumza tayari tuna mkandarasi ambaye ataanza kujenga barabara upya kuanzia Mtwara, kipande cha kwanza ataishia Mingoyo, kwa sababu barabara hii ya kuanzia Mtwara mpaka Dar es Salaam imechoka sehemu nyingi, na rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan akasema barabara hii lazima tuijenge upya. Lakini vile vile pale Mbagala rangi tatu kwenye daraja la Mzinga, sasa hivi tunatafuta mkandarasi taweka daraja la kisasa kabisa, kwa sababu nyinyi wana Kibiti mkienda kufanya biashara na Dar es Salaam muda mwingi mnautumia pale kwa sababu ya foleni kubwa. Tutajenga daraja pale Mzinga, lakini vile vile tuna mpango miaka ya mbeleni kuvuta ile njia kuijengea barabara nyingi kama ile ya Ubungo kwenda Kibaha mnavyoiona. Tunataka tuvute kuanzia Mbagala kuja mpaka maeneo ya Mwanambaya ili kufungua Dar es Salaam iunganike na Kibiti. Kibiti oye! Kibiti oye! Wakati tukifanya hivyo tayari tutakuwa tuna mkandarasi anajenga barabara hii upya kuanzia Mtwara kuja Mingoyo. Na sasa hivi tuko kwenye utaratibu wakati barabara ile inajengwa tupate mkandarasi ambaye atatoka Mingoyo kuja uelekeo huku wa Kibiti. Na nasema hili ili mjue kwamba Chama cha Mapinduzi siku zote huwa tunajipanga, ndugu zangu. Naweza ukawa na ushabiki sawa, lakini ukweli ni kwamba toka nchi yetu imepata uhuru hakuna chama makini kama Chama cha Mapinduzi, kwa sababu nchi ambazo zimeendelea, kwa mfano ukiangalia Marekani inaenda kwenye miaka 200 sijui na ngapi, walipata uhuru mwaka 1776, lakini sisi tumepata uhuru mwaka 1961. Kwa wakati mwingine mtu akija hapa akasema ona New York inavyofanana, Kibiti inafanana hivi, muulize wale walipata uhuru mwaka 1776, ni miaka zaidi ya 250. Sisi juzi tumesherehekea miaka 60. Kwa ndugu zangu, tuwe wa kweli, nchi yetu tunapiga hatua na serikali ya awamu zote zimefanya kazi nzuri. Lakini vile vile kwenye mipango yetu, ukiwa kule Nyamwage, tunataka tuunganishe kipande kile cha Nyamwage Utete, unaenda nayo mpaka Chalinze kwenye roundabout kule Chalinze, ili ukiwa unatoka huku, wale wanaotoka Mtwara Lindi, hamna haja ya kuzunguka Dar es Salaam, unapita Nyamwage Utete, unatokea Chalinze, unaenda Dodoma. Hiyo ndiyo mipango tulionayo katika kutekeleza ilani mpya ambayo itaanza mwakani.